For us to bring to an end abductions and killings of young people, William Ruto must exit from office. For us to restore our education system so that our children can go to school, they can access free primary and secondary education, our university students can have loans, William Ruto must exit from office.
Katika maelezo yake, Gachagua alizungumzia kwa msisitizo uzito wa kubadili katiba ili kuweka mipaka ya utawala wa sasa na kushutumu asasi za serikali kwa kutumia mfumo wa haki kama silaha ya kuwanyamazisha wale wanaokosoa serikali, kuadhibu viongozi wa upinzani na kuwatisha wanaopinga serikali.
For William Ruto to be president of Kenya, because he persuaded me and persuaded the rest of Kenyans that under his leadership, the criminal justice system will never be used to manage politics and it will never be weaponized against opponents. Again, this is one of the greatest deceptions that ever took place in Kenya since independence. William Ruto deceived all of us and we believed him that he will never use the criminal justice system to deal with those opposed to him.
Gachagua alionyesha furaha yake kuhusu hatua za Seneti ambapo mwenyekiti wa kamati ya mahusiano ya kimataifa aliwasilisha hoja ili bunge la Marekani litathmini mchakato wa kuiweka Kenya katika hadhi ya mshirika mikuu asiye mwanachama wa NATO kutokana na visa.
And I'm very excited that yesterday in the Senate, the chairman of the Foreign Relations Committee tabled a motion for the American legislative arm to review the status of Kenya as a non-NATO ally because of violation of human rights, because of abductions, extrajudicial killings, using
Ujumbe wa Gachagua kwa Wakenya walio nyumbani na diaspora ni kuwa upinzani umejikita kusukuma mbele mfumo wa haki ulio wa haki na wenye rasilimali za kuwawezesha raia, akisisitiza umuhimu wa uongozi unaowatumikia wananchi badala ya maslahi ya kisiasa. Paulette Akoth, Runinga ya KU.